Ya Marekani alipenda kuwa na sisi, tumekuwa naye kwenye kamati kama mtakavyosikia kwenye risala yetu, lakini kutokana na shughuli za kazi, basi yeye na mimi tulikuwa tumepanga mmoja ndiye aje.
Wazawa wa Kitendagulo kuwa na umoja wa pamoja. Aliona ni vyema kutumia jina la Omuziru Kalelabana, kwani alama ya pekee ya kijiji iliyotuunganisha wengi ni Omuziru Kalelabana. Wengi wetu kushiriki matunda ya mziru huo. Mti huo umekuwa mti wa historia. Nia na madhumuni ya kundi hili ni kuwasaidia wahitaji abameta ambao hawana kabisa uwezo wa kujisaidia au familia zao kuwasaidia katika shida mbalimbali na kuwawezesha kutoka pale walipo kuelekea hatua nzuri za kimaisha.
Muendelee kutujali na Mungu aendelee kuwawezesha mifuko yenu mlikotoa paongezeke. Shukrani zetu zimuendee mwenyekiti wenu na wanachama wote waliopendezwa kutujali sisi wazee wenu wa Kitendagulo. Mungu awabariki. Tunapenda kuwashirikisha maneno ya Biblia yaliyoko Zaburi 125 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitayasoma kama ilivyo. Zaburi mstari wa kwanza inasema 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Namba 2, kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Namba 3, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. Namba 4, E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Namba 5, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli, yaani wazee wote waliojaliwa kuwepo hadi sasa. Mubarikiwe na Bwana. Asante kwa zawadi tulizopata wazee, tunawashukuru.
Wakati tutatafuta umri wake, pia nitatafuta scientific name yake, yani jina lake la mti huo kisayansi.
Asante.
Ni jamii ipi, unaitwaje? Maana sisi tunajua kwa jina la umuziru. Na nimeuliza uliza, ukienda mikoa mingine hakuna miziru. Umuziru huko mkoa wa Kagera na maeneo haya ya labda ya Buhaya. Sasa hatujajua kweli, tukifanya utafiti kama kuona kama kuna umuziru Tabora, kuna umuziru sehemu nyingine, lakini tunavyojua huko hapa hapa Kagera.
Sasa watu wengi hawataki kuwa upande wa mbuzi, wangetamani kuwa upande wa kondoo. Maneno aliyoyasema sitaki kuyanukuu kwa namna yalivyo, lakini alikuwa akizungumza habari ya kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Nilikuwa na njaa, mkafanya nini? Mkanipa chakula. Nilikuwa uchi, mkafanya nini? Sasa tungeongeza na mengine mengi, hiyo ilikuwa ni mifano. Na sasa niliposikia historia na yale yaliyofanyika, kwa hakika wale walioandaa haya wametimiza kusudi la Bwana Yesu. Hongereni sana. Yawezekana hamkujua kama mnatembea katika lengo la Bwana Yesu, lakini kwa kadiri ya neno la Mungu hakika mmetimiza kusudi la Mungu. Na kwa
Tumezoea mara nyingi kusema mema, kutaja mema wakati tunapokuwa katika hali ambazo sio nzuri. Nadhani mmenielewa. Lakini bora zamu hii tuambie hayo ambayo Tungeliyasema siku zile, tuyaseme sasa hivi. Asanteni sana kwa kuwa na wazo zuri la kufanya hiki ambacho kimetendeka siku hii ya leo. Waheshimiwa viongozi wetu, ombi kwenu muendelee kutuunganisha na muendelee kuwasaidia wahitaji ambao pasipo juhudi zenu inawezekana hata wengine tusingejua kama wapo. Sasa naomba, pengine inatuia ni vigumu, lakini basi kidogo kidogo tunachokuwa nacho pale ambapo watakuwa wanatuhimiza, basi tuendelee kufanya hivyo ili tuweze kuwaunga mkono na kupunguza walau kidogo magumu ambayo wenzetu wanakuwa nayo katika maisha. Siku hii nimesema ni siku njema. Binafsi kuna ambao nina miaka mingi nimewaona. Sana washukuru wanakalelabana wote mliochangia na kunikaribisha, mmeniwezesha walau kuwaona wazazi wenu ambao nina miaka mingi sana nimewaona. Na nimefurahi baba zangu, mama zangu, nafurahi kuwa nanyi siku hii ya leo. Na bila shaka kila mmoja wetu aliyeko hapa amejawa furaha kuwaona ndani ambao wengi wetu tukiri ni kwamba tuna siku nyingi tumewaona. Tunasikia kwamba yupo huyu, yupo huyu, yupo, lakini leo tumeweza kuwaona ana kwa ana.